Vijana kutoka mitaa ya Makongeni na Mbotela, Nairobi wamefanya maandamano ya amani hadi katika eneo la Makongeni kulikojengwa nyumba mpya za shirika la reli nchini. Vijana hawa wakiandamana na mbunge wa Makadara wanadai kuchukua hatua hiyo baada ya kufahamu kwamba baadhi ya nyumba tayari zimekabidhiwa watu ambao hawakuwa kwenye orodha ya waliofaa kufidiwa baada ya shirika la reli nchini kuwabomolea makazi yao ya awali kupisha ujenzi wa reli ya kisasa. Maafisa wa polisi walishika doria kuwazuia vijana hawa waliotaka kusajiliwa miongoni mwa watakaonufaika na makazi. Aidha, wanadai shirika la reli nchini linaendesha shughuli ya ugavi wa makazi kwa njia isiyo halali ambapo watu wasiofaa wananufaika.
Mimi nataka kuuliza maswali ambayo watu wa reli wanastahili kutujibu. One, if at all it's a, kama ni kweli nyumba zinapeanwa kwa watu wa reli, are you supposed to be escorted by policemen to be given a house? You are not. If at all this thing is being done genuinely, there's no genuinity in this thing.
Hatutakubali wahuni wapewe nyumba kwa sababu walikuwa wamejenga kwa ardhi ya reli, na sisi watu wema wa Makadara wale tulikuwa tumetii sheria tunanyimwa nyumba. Tunasema nyumba lazima tupewe na si tafadhali. Na tunasema kama si sasa ni sasa hivi. Nyumba ilikuwa ni sisi tutapata watu wa Makadara, lakini sasa tumeona wametuhadaa, na zingine zile zilikuwa zinabaki walikuwa wamesema watasaidia mapolisi wale wanaishi kwa manyumba duni. Sasa tunaona hiyo mkataba yote imegeuka, wanaleta watu na tuko na zile stakabadhi ziko hapa, wameanza kuuza. So tunauliza Makadara, kwani sisi tulikosea nani? Lazima tupate hizi nyumba na hatutatoka hapa mpaka tupate nyumba, maanake ni haki yetu.
Hii si mara ya kwanza kwa wakazi wa Makongeni na Mbotela kufika hapa, kwani mwezi Juni mwaka huu walifika na kujipatia makazi haya kwa lazima kabla ya kufurushwa na maafisa wa polisi. Makazi haya mapya yanamilikiwa na bima ya ustaafu ya wafanyakazi wa shirika la reli nchini.